Na mtazamaji bwana, hapa kuna tukio la ajabu kidogo ambalo limetokea kwa hawa wapangaji ambao wamepanga nyumba moja. Kila mtu ana chumba chake, lakini cha ajabu ni kwamba kuna kijana ambaye ana umri mdogo tu, lakini ana mke wake. Lakini cha kushangaza ni kwamba kijana huyo bwana amekutwa katika chumba cha mama mwingine ambaye ni mpangaji maeneo hayo hayo, jambo ambalo limeibua taharuki kweli kweli huko katika tukio hilo lilipotokea. Lakini pia vile vile hata mitandaoni huko bwana, ni moja kati ya video ambazo zina trend kweli kweli. Sasa hapa bwana, huko mtandaoni bwana, kuna hizi video ambazo zinamuonyesha huyu kijana akiwa amejificha nyuma ya uchago wa kitanda cha huyo mama, ambapo bwana, kwa mujibu wa wadau wameingia humo ndani, wamemrekodi akiwa amejificha, wakamuita mkewe, wakamuita na huyo mama. Lakini huyo mama mwenyewe ambaye ndio mwenye chumba chake ambacho huyu kijana amekutwa humo ndani pamoja na alafu mkewe naye pia amekuja humo humo kushuhudia tukio hilo la mumewe kukutwa katika chumba cha huyu mama. Ni kwamba kijana huyu mama mwenyewe anadai kwamba huyu kijana anamfahamu na ameshangaa hata imekuwaje ameingia ndani kwake, jambo ambalo majirani na wadau ambao wameshuhudia tukio hilo hawajamuamini hata kidogo. So kabla sijakuelezea zaidi, nataka usikilize kwanza heka heka zenyewe zilivyokuwa, and then tuendelee kukusomea hapa habari kamili na vile vile tuangalie maoni ya wadau mbalimbali ambao wameyatoa kuhusiana na tukio hilo.
Haya, wewe uliyefumaniwa, nyanyuka juu. Sisi ndo makamanda ya Kilimahewa, hata ujifiche wapi tunakuona. Yaani unajificha unajua nitakuwa sikuoni. Unatia aibu. Eh. Kaa hapo tunakuchukua hii kama watu ushahidi. Ah, kaa hapo kitandani. Kaa hapo. Kaa hapo, kaa pale, kaa hapo chini. Wewe dada. Wewe dada uliyefumaniwa njoo. Njoo hapo. Kaa hapo. Kaa hapa. Wewe, oya mchukue mweke hapa.
Nimetoka chooni.
Wewe mchukue mweke hapa.
Nimetoka chooni.
Wewe mchukue mweke hapa. Wewe makamanda kike mnafanya nini wewe? Au tupige? Aje akae hapa. Kaa hapa nachukua kumbukumbu. Huyo ndo mwenye shida, mchukue mweke. Mweke hapo, weka hapo, kaa hapo. Tulia. Eh, akae hapo.
Usituumize.
Kaa hapo.
Usituumize.
Huo ni uuaji. Ah, sikiza. Mulika huko. Eh, bwana unaitwa nani? Subiri kwanza, wewe unaitwa nani?
Wewe mwanamume nyumba moja kutongoza.
Toa sauti, jina lako. Eh?
Umegongewa.
Mohamed Salumu, mkazi wa hapa hapa. Huyu unamhitaji? Mkeo. Oya, tulieni, mwacheni bwana. Huyu unamhitaji? Eh? Mzazi mwenzio, sio mkeo wa ndoa.
Wewe unaenda wapi?
Tunaishi naye. Wewe asiondoke wewe. Wewe unani unamhitaji? Mume.
Tumeishi naye miaka 6.
Ah, sawa. Hajakuoa bado.
Hajanioa ila Mimi Rehema.
Unaitwa nani jina? Rehema.
Niko mke wa ndoa kwa sababu mimi miaka ndani ya miaka
Wewe nyanyua kichwa chako juu. Huyu mama ndo alifumaniwa wewe. Alafu mama ni mtu mzima ila hujitambui.
Jamani. Hata kama mimi mtu mzima, wewe mwenyewe hajielewi.
Ila haujitambui. Alafu umesikia wewe hujitambui. Huyu mvulana mdogo.
Wewe.
Huyu mvulana mdogo alafu ndo saizi yake. Uongo? Ehe, hajitambui. Basi poa, ngoja.
Yeah, so hivyo ndivyo varangati lilivyokuwa, na kwa mujibu wa habari ambazo tumepewa ndo kama nilivyoanza kuelezea hapo awali kwamba huyu kijana bwana, huyu mama ni kwamba amefumaniwa na mume wa mtu ambaye ni huyu kijana mdogo wa kiume. Ukilinganisha umri wake huyu mama na huyu kijana wala hawaendani.
Kwa maana ya kwamba yani huyu kijana ambaye amefumaniwa naye humo ndani kwake ni kwamba anaonekana kidogo umri wake bado bado, na kumbe huyu kijana mwenyewe ana mkewe ambaye amezaa naye, lakini amekutwa katika chumba cha huyu mama. Lakini kwa mujibu wa huyu mama wakati anahojiwa akadai kwamba huyu kijana yeye anamjua na amekuwa akimfuatilia kwa muda mrefu. Yani kijana ndo alikuwa anamfuatilia huyu mama kwa muda mrefu, na yeye alikuwa ameenda zake chooni, alivyorudi ndo amekuta huyu kijana yuko ndani kwake amejificha huko nyuma na watu ndo akawabamba. So ni story ambazo hapo majirani hawajamuelewa kabisa huyu mama, kila anachozungumza wanahisi ni kama vile tu anataka kujitetea, lakini jambo ambalo limetokea ni kwamba yeye bwana alikuwa anaruka na huyu kijana mdogo ambaye ana mkewe. So wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na tukio hili katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano hapa kuna mdau hapa anasema kwamba bwana, mtu unamkuta yupo kwenye starehe zake, wewe inakuhusu nini? Mtu mpaka wanafika chumbani, maana yake ni kwamba wameamua kufanya hilo tendo kwa ridhaa yao. Kisheria ni kwamba hawajamtendea mtu yeyote yule kosa, na hata kama ni mkeo, unachoweza kufanya ni kuvunja ndoa yako tu basi. Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, mimi ndo ningekuwa huyo kijana kiukweli hapo ningetimua mbio ambazo hawajawahi kuona. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, hamna shida hapo, wangewaacha tu, wangemwacha mwenetu na mshangazi wake waendelee na mambo yao. Kwa amesema bwana, huu ni udhalilishaji wa kijinga kabisa, yani ndani kwa mwanaume anafumaniwa ndani, yani ndani kwa mwanaume anafumaniwa vipi? Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, acheni wivu, mwacheni mdogo wetu akale huo mshangazi. Kwa mnasema bwana, huyo kameramani ndio anafaa kweli kweli kuwepo kwenye matukio yote ya hovyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, jamaa amemwambia dogo akae hapo ili achukue video kama kumbukumbu. Kuna mwingine anasema bwana, hawajafunga ndoa dada, miaka 6 haikupi uhalali kuwa mke. Kuna mwingine ameandika hivyo. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba sasa mbona na wenyewe pia hawana adabu, mtu wanamsukumiza anabakia bila nguo ndo nini? Unachukua ushahidi wewe ni CID? Kielele tu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tokee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.